Ninaitwa Mwinjilisti Benjamin Mwezanduru wa Mlima wa Moto nikitokea zoni ya Mbezi. Wiki hii kanisa letu la Mlima wa Moto limeandaa kongamano kubwa la mwaka. Hili kongamano linaitwa kongamano la Shilo. Kama wewe ni mtu ambaye umepita kwenye mambo mengi, lakini huu mwaka kanisa letu limekuandalia kongamano kubwa. Kumbuka katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 25 amesema msikose kukutanika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Na kanisa hili kwa sababu ni la watakatifu limekuandalia kongamano la Shilo. Umepita kwenye mambo mengi, lakini Biblia inakwambia tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu akikaa pamoja kwa umoja. Tunakumbuka katika Agano la Kale mtumishi Hana alikuwa amefungwa tumbo na Bwana, lakini alipokwenda kwenye kongamano la Shilo alikwenda amenuia kwamba kwenye kongamano la Shilo anakwenda kumpata mtoto. Alipofika pale alikwenda na ahadi kwa Mungu, akamwahidi Mungu kwamba utakaponipa huyu mtoto nitamtoa ili akutumikie. Alipokwenda kule akaomba mpaka Mungu akamsikia, akampa mtoto Samueli. Nawe kama kuna kitu ambacho umekitafuta muda mrefu kuweza kukifanikiwa, huu ndio wakati wake. Kwa sababu ni vyema na kupendeza utakapokutanika na wenzako, uje na ahadi yako moyoni, uje na ile shida ambayo ilikuwa inakuzonga sana. Ibada ya mwaka huu ambayo imeandaliwa na kiongozi wetu mbeba maono, askofu wetu Rose Mgeta,
Ndio.
Shetani akimwingia mtu wa maombi hugeuza sehemu ya maombi kwa kijiwe cha usengenyaji.
Ndio.
Kikundi chochote, jumuiya yoyote, iwe kanisani, nje ya kanisa, ambayo inaongoza kwa usengenyaji kwanza kabla ya huduma, hiyo huduma ni ya Yuda Iskariot.
Yote. Yo. Yes.
ambaye ameiandaa kwa ajili yako ili uje ukutane na Mungu wako. Shida yoyote ile ulionayo Bwana, Shilo hii inaanza tarehe 4 mpaka tarehe 11. Hapo Bwana ndiye atakapokuwa anakutana na mtu mmoja mmoja kwa shida yake ya muda mrefu, shida iliyoshindikana. Huu ndio wakati wake. Tunakukaribisha Shilo, mkaribishe na mwingine, rafiki yako, ndugu yako, jirani yako, mwambie aje akutane na Mungu aliye hai. Yale aliyotafuta kwa muda mrefu sasa anakwenda kuyapokea. Tunao wanenaji wa kimataifa. Tunaye Apostle Maboya anatokea Arusha.
Usifanye mambo ya masiara. Hakuna gonjwa baya kama tezi dume. Hakuna gonjwa baya kama HIV. Ni ngumu. Mimi niliuguza kaka yangu mpaka akafia mikononi mwangu namna hii. Alafu nikamwambia Mungu, kwa nini hukunisikia? Anasema hujanitafuta Dunstan. Ndipo hapo nilipoanza kutafuta Mungu kwa bidii. Anasema kumbe ukimtafuta anaonekana. Ukimtafuta anaonekana. Hii ni special gift to tap this grace.
Mungu atakuwepo mahali hapa siku zote. Njoo kutane na unabii ulio hai. Tutakuwa na mchungaji wetu, askofu wetu Rose Mgeta, atakuwa ni mnenaji mkuu.
Yuda akiona pesa anachanganyikiwa. Yuda akiona pesa ni bora asile. Yuda akiona pesa anatapatapa.
Yes.
Mahali ulipo Yuda, shika moto haraka.
Tutakuwa na mchungaji mwingine kutoka Kenya anaitwa Tim Mwangi,
You must identify with the birds of your caliber.
Lazima utambue Na pale ulipozaliwa.
You are not ordained to walk on the ground.
Nasema hujawekwa kutembea kwenye ardhi.
You are ordained to fly where other birds don't fly.
Umewekwa kupaa mahali ambapo ndege wengine.
Oh Jesus.
Nasema Yesu wangu.
You are ordained to go above the storms and above the winds.
Nasema umewekwa kuenda zaidi ya
ambaye mpakwa mafuta atakayetoa neno la kukutoa hapo ulipo na kukuvusha kule unakotaka kuelekea. Tuna mchungaji mwingine anatoka Dodoma anaitwa Fred Msungu.
Ukitaka hekima, kula kutoka kwenye hekima. Kaa na watu waliokuzidi vitu ambao unaona wana neema ya Mungu ndani yao. Na kuna watu wengine unaweza ukawaona ukawadharau, lakini kumbe Mungu ndio amewapa neema hao watu wakuvushe.
Njoo ukutane na wapakwa mafuta hao. Tuna naye mwalimu wa neno la Mungu wa muda mrefu, mpakwa mafuta anaitwa Paul Msami, atakuwa akifundisha, akikutoa sehemu nyingine moja na kukupeleka nyingine. Jiandae kukutana na wapakwa mafuta hawa na Mungu akubariki. Nilikuwa nikiumwa sana, nikisumbuliwa na ugonjwa wa sukari.
Lakini kwa ajili ya kuwa kwenye maombi haya ya Shilo, Mungu ameweza kunifungua. Sukari yangu ilikuwa inasoma 25 mpaka ikashuka inaweza kusoma sasa 8, 7, hata wakati mwingine inakuja mpaka 5. Huu ni ushuhuda nimeuona ambao niupokea kutoka Shilo. Ziko shuhuda nyingi sana. Nilikuja hapa, niliweza kufanikiwa mambo mengi katika shughuli zangu za biashara. Kwa sina biashara, lakini sasa hivi nimefungua biashara yangu mwenyewe ambayo sasa siko katika ajira tena. Kwa hiyo hii yote ilitokana katika maombi ya Shilo. Basi na wewe nakuhamasisha, kama unalo lolote lile, njoo umkone mkono wa Mungu. Nilivyotendewa mimi sina wasiwasi kabisa. Mungu ni yule yule na wewe anaweza kukutendea. Mungu wetu hajashindwa. Amesema mkono wake si mfupi atashindwe kuokoa. Katika changamoto ili nilikuwa napitia ya sukari na nikapata uponyaji. Na uhakika na wewe unawezekana unapita kwenye changamoto ya namna hiyo. Pengine una mtoto, pengine unafanya biashara zako lakini hazieleweki, hazizai matunda kama nilivyotendewa. Wewe njoo ukakutane na mkono wa Mungu katika Shilo hii, unaweza kutendewa. Pengine umefanya biashara muda mrefu, unatafuta mtoto muda mrefu, unatakiwa uolewe, upate mume mwema, upate mke mwema, hao wote wanapatikana kwa Bwana. Njoo katika Shilo, wako watu wengi wanatendewa. Usikose katika Shilo hii, maana nina uhakika nilivyotendewa na mimi na wewe unaweza kutendewa. Yako mambo mengi binadamu unayapitia, lakini umejaribu kote kote, umekwenda kwa waganga imeshindikana, umeenda makanisa mbalimbali imeshindikana. Kweli ulikuwa unahudhuria mikesha, unahudhuria kwenye makanisa fulani, lakini haikuwezekana. Lakini nakuhakikishia kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akakutendea kwenye Shilo hii, kwa sababu wakati mwingine Mungu amekuweka kusudi uje uwe shuhuda kwa watu wengine, kama tunavyomuona Ana alivyompata mwanae Samueli. Hii ilikuwa ni kwa sababu Mungu alikuwa anamtafuta mtumishi. Pengine kwenye tatizo lako unalopitia, inawezekana wewe unaandaliwa ili uwe ushuhuda mkubwa kwa watu. Kwa hiyo tatizo lako lilionalo, ujue Mungu naye analijua. Utakapokuwa karibu naye Mungu, na yeye atakutendea na wewe utaweza kuwasaidia wengine. Kwa hiyo nakutia moyo, njoo kwenye Shilo hii. Bwana Mungu ameiandaa kwa ajili yako na kwa ajili ya wengine ambao wataona kwamba wewe ulikuwa na tatizo hili, lakini kwa sababu umekuja Shilo na umetendewa kama nilivyotendewa, basi na wewe ukitendewa, kuna wengine watakuwa nyuma yako, wataona huo ushuhuda ulivyotendewa na wenyewe watajua kwamba Mungu ana uwezo. Na hiyo ndio naiamini, kama nilivyotendewa na mimi, na wewe unaweza kutendewa. Asante.